Sokoni nilikuja hapa nikaona changamoto ambayo wafanyabiashara wanapitia, na mimi kwa kuguswa na wafanyabiashara hawa, nasikia kuna mama mmoja pale Someni alifungiwa na kibanda chake, na alipofungiwa kibanda chake akapewa masharti magumu kwamba ni kwa nini ameongea na mbunge. Hiki kitendo ni kitendo cha kulaani kabisa kabisa. Tuna wajibu wa kusikiliza wafanyabiashara kero zao ili zitatuliwe, waweze kupata mazingira rafiki ya kufanyia biashara ili waendelee kulipa kodi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mtumishi aliyefanya kitendo hiki hakuagizwa na serikali, alijiagiza mwenyewe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi lengo lake ni kutengeneza mazingira rafiki ya wafanyabiashara kufanya biashara zao ili wapate uchumi mzuri na waweze kupata kulipa kodi kwa wakati. Lakini kutengeneza mazingira kandamizi maana yake ni kukandamiza wafanyabiashara hawa wasifanye biashara katika mazingira mazuri na hatimaye washindwe kufanya biashara. Unapomfungia mfanyabiashara biashara yake, unategemea atalisha nini watoto wake? Unategemea atapata wapi hela ya kulipa ushuru na leseni? Hili swala ni swala kukemeana. Naomba kwa vile makamu mwenyekiti hayupo, nimepata taarifa hii, nitalifuatilia ili haya mazingira magumu yanayotengenezwa yakome kabisa na wafanyabiashara wafanye shughuli zao kwa upendo. Niseme nisiseme? Pale sokoni nimesikia kuna watu wana makontena yao na yale makontena ni yao, kwa hivyo wamekodisha katika eneo la soko na wanalipa shilingi 50,000. Kontena ni lako wewe, umeweka kwenye eneo kadogo, mtu ana mtaji wa shilingi 60,000. Niliona mwingine ana vitu vichache vichache, alipe leseni, alafu unampandishia hiyo na 50,000. Hii hapana, lazima niibebe ili kuhakikisha kwamba hayo mazingira yanakuwa rafiki, wafanyabiashara wafanye biashara yao katika mazingira rafiki, kuwe siku hadi siku, ili waendelee kulipa ushuru, ili waendelee kutenga uchumi wa Tarime yetu. Kweli si kweli? Na hii ndiyo azma, ndiyo mipango, ndiyo mikakati ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wapo mgambo wako hapa sokoni. Nasikia kuna mgambo hapa, kazi yake ni kukanyaga kanyaga na kuchukua vitu vya wafanyabiashara. Na kuna mgambo maarufu hapo anaitwa Nyamramboka. Naomba nimwambie Nyamramboka, kazi ina mwisho wake. Akumbuke kuna kustaafu. Bila shaka yeye atakuja kuuza ndizi hapa siku moja. Tunaomba alinde wamama zetu wanaofanya mitaji midogo midogo, asiwanyanyase. Nyamramboka, najua unanisikia ulipo. Tafadhali sana heshimu wafanyabiashara hawa wanaofanya biashara hapa. Fuata kanuni, fuata taratibu, usinyang'anye wafanyabiashara biashara zao. Tunataka wafanyabiashara wafanye biashara zao kwa kufuata utaratibu.
Amina.
Seme Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe.
Ndio.
Na uchumi wetu utajengwa na wafanyabiashara wadogo wadogo hawa.
Ndio.
Na hawa ndio walipa kodi wazuri. Inabidi walindwe, wajengwe ili waendelee kusonga mbele. Rebu oye! Rebu safi! Ndugu zangu, naomba niseme machache. Leo hii nimekuja hapa baada ya kutembelea wafanyabiashara wanaofanya biashara katika maeneo haya. Nilitembelea sokoni, nikatembea pale nje jioni, nikanunua dagaa, Nikanunua parachichi, nikanunua na vitu, nikaenda nyumbani, lakini nikaona watu wanafanya kazi katika mazingira magumu. Niliona wengine wana vibatari, niliona wengine wana misumaa, wengine walikuwa na vile vinani visora vidogo vidogo. Nikasema hapana, kwa sababu mimi ni mtoto wa maskini ambayo mimi nimekuwa, mama alikuwa anauza ndizi pale stendi, ninajua madhira aliyokuwa anapitia. Nikasema hapana, nataka niungane na hawa mama niwaletee sora ili waweze kuangalia, waweze kufanya biashara. Na leo mimi sijaja kuahidi na sijawaahidi, nimekuja na sora hizi hapa ili wamama wafanye biashara kwa mazingira. Fanyeni biashara hata mpaka saa 6 usiku, kwa sababu mna haki ya kufanya biashara. Kweli si kweli? Mkokoti wenyu niche ngambiliga nebe hamina wenyu. Lakini niliona kuna wamama, niliingia pale sokoni wanauza viazi, wengine wanauza mihogo. Nikaona wanapigwa na jua kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Wengine mvua ikinyesha, imvura ko bahamamaneri ko vitu bila vitero bisareka. Kweli si kweli? Nikasema, nikahesabu wale wamama, nikasema mama 1, 2, 3, 4, 5. Nikasema nawaletea miamvuli hii hapa. Azipigwa na jua wala mvua. Mvua ikinyesha endelea kuuza biashara. Wakati huo huo, ule unyanyasaji na ukandamizi tuupige marufuku kabisa, watu wafanye biashara vizuri. Kilwa yetu, Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe.
Amina.
Na itajengwa na watu ambao ni sisi. Mwambie jirani yako, sisi. Sisi ndio tutajenga Tarime. Na kwa kujenga mazingira rafiki ya kufanyia biashara. Na huo ndio wajibu wetu kama serikali. Na huo ndio wajibu wa serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati wote anahamasisha watu wafanye biashara. Ndio maana hata kulipa kodi halazimishi watu walipe kodi kwa lazima, bali watu ametengeneza mazingira rafiki, watu wanalipa kodi kwa hiari. Ndio maana hakuna funga funga ya maduka, kwa sababu rais wetu ana makusudi, ana nia ya kuijenga nchi hii kwa watu walipe kodi kwa hiari. Tupige makofi rais wetu. Tunagawa miamvuli kwa wafanyabiashara wote wanaofanya biashara hapa, na tunaweka taa kwa mazingira haya yote. Zikipungua nitaongeza zingine, ili wakati wote hata wale vibaka vibaka wanaopita hapa mama hichi nsoni kwa bantu kusikana hivyo mwana. Hii ndiyo faida ya kumchagua Mkokoti.
Barikiwe sana tata inoko akorende.
Na haya ndiyo matunda ya Mkokoti wenu. Na ninasema muwe pamoja na mimi wakati wote, tuijenge Tarime yetu. Maana wakati nimekuja hapa nilisema Tarime yetu itajengwa na sisi wenyewe. Ndugu zangu, kuna lile banda la dagaa ambalo liko pale sokoni. Lile banda la dagaa limezuliwa na wale wafanyabiashara wanapata wakati mgumu. Lakini katika bajeti ya halmashauri mwaka huu imeweka pesa ili kuweza kulijenga lile banda. Lakini mimi nikasema wakati huo wanajenga banda, basi nilete miamvuli ili waendelee kujikinga.
Amina.
Niseme nisiseme? Kwa sababu ya muda naomba niseme machache ambayo yametekelezwa na serikali chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Tarime mjini. Ndugu zangu, lile soko ambalo linajengwa pale, wakati tunaomba kura mwaka 2020, mazingira yalikuwa magumu ya kufanyia biashara na watu walikuwa wanahangaika, mara pelekwa huku wanapelekwa huku. Kitu cha kwanza nilichofanya nilipofika bungeni, Nilipigania kuhakikisha kwamba tunapata soko la kisasa, na nilipoenda kuomba, rais wetu akasema najua maumivu ya wafanyabiashara wa Tarime, akatupa shilingi bilioni 9.5 na soko lile sasa limekaribia kukamilika. Wito wangu wale vishoka na madalali wakome kuanza kuingiza watu kinyemera. Taratibu zifuatwe na ziwe za wazi wakati wa kuchukua vibanda pale sokoni. Taratibu zote zitafuatwa. Usimpe mtu pesa ili akutengenezee mpango upate kibanda. Tunaomba wewe mwenyewe ufuate taratibu zitakazotangazwa na halmashauri ili kupata banda, ili tuweze kufanya biashara pale. Na pale itachukua watu wengi sana. Kuna vibanda vidogo, vikubwa na kadhalika. Hii yote ni kazi ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wakati nimeenda bungeni, mimi niliomba niingie katika kamati ya maji. Na kweli spika akanipanga kwenye kamati ya kilimo, mifugo na maji. Na lengo la kuingia kwenye ile kamati ni kuhakikisha kwamba Tarime tupate maji, kwa sababu tulikuwa na shida kubwa ya maji katika mji wetu wa Tarime. Na mimi wakati wote nilikuwa namsumbua ndugu yetu Aweso, nataka maji Tarime, nataka maji Tarime, nataka maji Tarime. Na rekodi clip namtumia kwamba angalia maji tunayotumia Tarime. Chanzo chetu cha Nyandurumo hakina mchujio zuri. Watu wanaopata maji ya bomba wanapata maji ambayo sio masafi. Rais wetu akasikia kilio chetu, akatupa shilingi bilioni 134 na maji safi na salama tayari. Ukienda kule juu tenki linajengwa, ukienda kule Kamasara tenki linajengwa, na kufikia mwaka huu mwishoni mwakani mwanzoni tutapata maji safi na salama katika mji wetu wa Tarime. Na kikubwa zaidi ndugu zangu, ile bomba linalopita kusini linaenda mita 12, kilomita 12, kushoto kilomita 12. Jimbo letu la Tarime mjini ukienda hivi haifiki kilomita 12. Kwa hivyo maana yake ni kwamba jimbo lote, mitaa yote, kata zote zitapata maji safi na salama. Nani kama Mama Samia? Tumpige makofi rais wetu. Mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni, nilikuja hapa nikaona changamoto ambayo wafanyabiashara wanapitia, na mimi kwa kuguswa na wafanyabiashara hawa najua kwamba uchumi wa mji wetu unategemea hawa wafanyabiashara. Mkuu wa soko, nimeamua kwamba nikukabidhi hii miamvuli na naomba wafikia wote ambao wanaguswa na wanalengwa. Nisisikie malalamiko kwamba mtu amekosa mwamvuli. Haya, nakukabidhi mwamvuli huu. Mkuu wa soko, panda jukwani. Mkuu wa soko, panda jukwani, pokea hiyo miamvuli.
Halo, ndugu zangu wapendwa wafanyabiashara wenzangu, tunashukuru sana kwa kiongozi wetu Mkogoti kutupatia miamvuli. Ila sasa kwa sisi wengine, ndugu zangu, miamvuli tumekabidhiwa 200. Niwape ukweli, sio kesho tena mwanze kutuambia kwamba mimi sikupata, mimi sikupata, mimi sikupata. Tuliangalia jinsi alivyotuambia katibu wake, walengwa kabisa, wale ambao ni walengwa kabisa, tukakaa na mkuu wa soko na viongozi wao wa soko wale wadogo wadogo, tukapanga jinsi watakavyopata. Lakini kwa sababu ni zaidi ya 200 wafanyabiashara, tusije tukalaumiana kwamba mbona mimi sikupata, mbona mimi sikupata, na ilikuja miamvuli. Imekuja miamvuli 200 na tutaigawa yote, mtaangalia jinsi ilivyogawiwa na kila mtu atapata kulingana na miamvuli ilivyo, wale wanaostahili wenye sifa ya kupata mwamvuli. Asanteni.